Lakini hadithi ikaendelea ikasema, wala tusafiru almar'atu, na mwanamke naye wala asisafiri illa maadhi mahramin, isipokuwa kama kutakuwa na ulazima kusafiri mwanamke huyu asafiri pamoja na maharimu yake, kama kaka yake, nani yake, mme wake. Wanawake Allah anayajua vizuri kuliko sisi tunavyowajua. Sheria ya dini inawajua vizuri, ikaweka utaratibu huu uliowekwa. Na kwenye hili wengi tuko maduyuth, hatuna ghira, hatuna wivu kwa wake zetu. Mwanamke anaweza akatoka hapa akaenda safari yoyote ile, wala hujali, hubali, huangalii wala huulizi kalala wapi, kaamka wapi. Waduyuth la yadkhulu aljanna, na mtu asiyekuwa na wivu haingii peponi ng'o. Ayuha lahiba, sheria imeweka hizi vitu tunavyosema hapa ili kuziba mianya ya watu wasiingie kwenye machafu ya zinaa. Kwa hiyo basi, mimi na wewe tushikamane na sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuifanyie kazi bila kujali eti mwanamke yule bwana ni mtaalamu sana, akasoma, imani yake ya juu, hana matatizo. Hana matatizo. Kwa hiyo unamruhusu tu wepesi wepesi tu, kirahisi rahisi tu. Gonjwa atakalolipata la ukimwi, la VVU, atakuja kushare na wewe. Anaposhare na wewe hilo gonjwa halitoishia kwako wewe na yeye tu, bali litaafekti na kuathiri familia mzima. Si hivyo itaishia hapo tu, bali uchumi wote katika familia hiyo utaangamia katika kuwauguzeni nyinyi. Lakini si hivyo, mtakuwa mnaipa shida serikali yetu adhimu kuendelea kutafuta madawa kwa ajili yako. Sasa tukifuata taratibu hizi za kuziba mianya ya zinaa, hayo makubwa hayatofikia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna itinabah. Allahumma alimna bima lam na'lam wa fahimna bima lam nafham. Anta al-azzul akram. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya azizu ya ghaffar. Wa salli wa sallim wa barik wa zid ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa aqimis salam.